Mpenzi wangu, leo umenifurahisha sana. Natamani ungelala nyumbani kwangu. Yaani mapenzi unayonipa hata mume wangu hajawahi kunipa. Hakufikii hata chembe.
Kweli?
Ndio.
Lakini sasa mimi natumai vingi tumezungumza ndani. Sasa hivi ni muda wa kuondoka. Kwa muda huu acha niwahi. Kwa sababu sasa hivi mmeo akitokea hapa tatizo. Sio, umenielewa vizuri? Basi usijali, sawa?
Lakini mpenzi wangu, mimi najua muda wa kurudi mume wangu.
Najua unajua, lakini mimi nafikiria kitu mpenzi wangu. Sasa hivi mimi ningeondoka kwa sababu bado naendelea kujibaiba, si nitarudi tu. Lakini leo ngoma draw.
Kwa nini?
Hata wewe umekuwa bingwa leo.
Asante.
Haya. Sawa.
Mume wangu vipi? Mbona uko hivyo?
Tumbo linaniuma.
Tumbo limeanza saa ngapi mume wangu?
Kuna sehemu nilienda hivi. Nimekunywa maji, naamini hayo maji sio salama. Nadhani ndio inasababisha tumbo linaniuma hivi.
Ndio hadi unalia mume wangu?
Si nimekwambia naumwa vipi?
Lakini mume wangu mimi nakujua vizuri wewe, sio mgeni kwako. Hivi ni tumbo tu, hakuna kingine? Eh? Niambie kweli kama kuna kitu unanificha, niambie ipate kujua. Mimi mkewe hivyo tu. Usiponiambia utamwambia nani?
Mke wangu. Lini ilikuwa siku ya kwanza kukuficha mpaka leo iwe mara ya pili?
Lakini mimi nakujua vizuri mume wangu. Kama kuna jambo baya naomba uniambie.
Mke wangu, sidhani kama na neno lingine la kukuambia zaidi ya hili. Tumbo linaniuma. Na kwa nini nikufiche wakati wewe ni mke wangu?
Basi sawa mume wangu. Wewe kuchukulia vidonge. Kama hali ikizidi tutaenda zahanati, sawa eh?
Sawa.
Shikamoo kaka. Nakuamkia. Na nafikiri shikamoo yangu ina maana sana kwako kwa sababu umenipita kiumri.
Kingo, wewe unafikiri shikamoo ni heshima? Eh? Shikamoo ni sawa na kula nyama mwishoni.
Unaponiambia ni sawa na kula nyama mwishoni, unanifumba. Nashindwa kudadafua huo msemo. Unaniweka kwenye wingo zito.
Unakuja upepo ambao utalikunguzua hilo wingu. Muda si mrefu. Za mwizi 40. Wewe endelea.
Zu,
Be.
kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Nahisi kabisa mumeo ameshastukia mahusiano yetu.
Kwa nini?
Hata mimi mwenyewe nashangaa.
Kimetokea kipi? Hau utakuwa umemwambia mumeo?
Hata marafiki zako ndio umewaambia.
Hii haingii akilini. Mimi naanzaje kuambia marafiki zangu nikiwa na akili timamu? Na hali ya kuwa najua kabisa mimi naiba na wewe ni mke wa mtu. Kwa sababu wakati tunaibana tulikuwepo mimi na wewe. Hakuna mtu yote aliyeshuhudia, mimi natumai. Ghafla tu hivi.
Ah, kwa maneno ndio kuna kwa nimemwambia mume wangu sio? Eti.
Simaanishi hivyo Zuu.
Ila
Ninachokizungumzia hapa nimeshakuwa tatizo. Kwa sababu hivi unavyoniona hivi, nimekutana naye njiani. Ameanza kunipa methali na misemo yake, lakini akazidi kunipa vitisho. Kwa mtu mwenye akili nimemwelewa. Ameshajua kila kitu. Sasa nimekuja hapa kwa sababu moja tu, ikiwezekana sitokuja kujiiba tena kwako. Hii mwanzo na mwisho kuonana hapa. Sitokuja kwako na mahusiano yangu mimi na wewe basi.
mpenzi wangu, kuona kwa muoga hivyo, mume wangu hawezi akajua chochote. Hisia zako tu.
Nakuuliza swali, wewe ni jini ama shetani?
Hapana mpenzi wangu. Afu nimekumisi sana. Naomba basi twende. Afu mpenzi wangu, ujue nataka leo tuwe pamoja.
Yaani mimi nakuelezea matatizo, wewe ni jini
Mbona acha mambo yako? Twende basi.
au wewe shetani? Yaani mimi nakuelezea matatizo
Twende. Twende, achana na hayo mambo bwana.
Mke wangu, kwa nini nyumbani kwangu? Eh? Kwa nini mlishindwa hata kwenda vichakani? Mlishindwa hata kwenda nyumbani kwake ukaamua kumleta nyumbani kwangu? Nadhani leo ni siku ambayo naenda kujibu maswali ambayo aliniuliza huyo malaya mwenzio.
Mpenzi wangu, leo umenifurahisha sana. Natamani ungelala nyumbani kwangu. Yaani mapenzi unayonipa hata mume wangu hajawahi kunipa. Hakufikii hata chembe.
kweli.
Ndio.
Lakini sasa mimi natumai vingi tumezungumza ndani. Sasa hivi ni muda wa kuondoka. Kwa muda huu acha niwahi, kwa sababu sasa hivi mmeo akitokea hapa tatizo, sio? Umenielewa vizuri? Basi usijali.
Lakini mpenzi wangu, mimi najua muda wa kurudi mume wangu.
Najua unajua, lakini mimi nafikiria kitu mpenzi wangu. Sasa hivi mimi ningeondoka kwa sababu bado naendelea kujibaiba, si nitarudi tu. Lakini leo ngoma draw.
Kwa nini?
Hata wewe umekuwa bingwa leo.
Asante.
Haya. Sawa.
Kingo, hivi ulishawahi kuhisi maumivu ya mume wa mtu kwa mke wake? Eh? Siwezi kukuacha. Hakuna atakayebaki kati yenu. Mke wangu, na waua na nitawafukia katika msitu huu na haya maji. Haya maji ndio atakuwa shahidi wenu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Ila naomba utunyeshe maji sisi wote wawili, na mwenyewe pia unatakiwa unywe. Nitakuwa na furaha huko niendako.
Mume wako? Mimi mume wako? Unajua maana ya mke kuita mume wewe? Mke gani ambaye umeshindwa kukitunza chungu chako na umeshindwa kuuthamini mwiko wangu? Kunywa, si umetaka kuonyesha maji wewe? Sasa hapo ndo naweza kuwaua, si ndio? Eh? Wewe si ndio kidume ulikuwa unaweza kutembea na wake za watu? Mbona umetishiwa tu kuuliwa tayari unaanza kutapika damu?
Na furaha sana mume wangu, kwa sababu nitakufa na mwanaume ambaye ninampenda, na sisi sote tutakufa. Maji niliweka sumu na niliweka kwa sababu yako wewe hapo. Nitaka ufe, si tuishi kwa amani na mpenzi wangu.
Unasemaje wewe?
Haya, action.
Baby. Oh. Samahani.
After shot turudie tena.
Hiyo baby.
Kwetu hamna baby, kwa after shot. Maneno yako usiheng heng sana. Yaani ukinikazia hivi macho na yazungumza, mdomo tu ndo unaocheza, ni mradi isipatikane ile. Hauna kosea sana. Iwe imenyooka ni sura, si ukinitazama hivi. Mpenzi wangu. Yaani mdomo tu ndo unache, macho yenye wasiwasi, yani macho yako usiadanganyie. Usituongopee si unaangalia kumbe utazame. Sawa eh? Yaani ukitazama hivyo unamaanisha, sawa eh?
Happy.
Stand by, action.
Nitawafikieni nayo maana haya ndio atakuwa shahidi wenu kama nilivyoyakuta. Sawa eh?
Sawa.
After shot.
Action.